Leo kwa sababu ni Alhamisi, tunaangalia mambo madogo madogo tu namna hiyo. Nikakuuliza ushafungua redio yako? Kuna wale ambao wameniambia shafungua, kwa kumaanisha wanasikiliza. Nikauliza swali, mwanamke mweusi, yani akisimama wewe mwenyewe sema yes, hapa ndipo hapa. Huyu bwana huyu over makaa asimama na mwanamke mwekundu, alafu umeitwa cameraman bwana, upige picha hapo bwana kuto. Ama mwanamke mweusi kabisa amesimama na kizigamba jamaa, zigamba linapopita jau mwekundu kabisa, maji ya kunde wenyewe wanasema. Alafu cameraman umeitwa upige picha pale bwana. Wapo nasema hii picha imeungua. Ni ya mwanamume ambaye ni mweusi amesimama na mwanamke ambaye ni mwekundu, ama ni ya mwanamke ambaye ni mweusi amesimama na mwanamume ambaye ni, lazima picha moja hapo itaungua tu. Ukiangalia utashindwa jamani, kwani hii kolabo ya wapi? Hii nayo pia kolabo ya kupiga picha hii. Ni mwanamume akiwa mweusi au ni vipi? Halafu sasa zamani watu walikuwa wakinywa chai ya maziwa. Chai ya maziwa sana, chai ya maziwa, maziwa na maziwa yenyewe ilikuwa ni fresh kutoka kwa ng'ombe. Ng'ombe na kamwa, watu wanaenda. Sasa hii si wengi ambao wanatafuta maziwa kwa ng'ombe. Wengi wanaenda madukani, lakini pale zamani watu wengi we hebu raukaniko kwa mwani kwa kule mazia.